Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, don't forget to hit that notification bell for you to be updated anytime I, Zulekha, upload a new video on my channel. So guys, I do appreciate so much for you supporting me by subscribing, sharing the link with your friends, relatives and enemies. Guys, today I have a guest who is a rapper. He's a Luhya rapper by the way, lakini anaimba bongo rapping, bongo hip hop I mean. So guys, watch hadi mwisho muone, msikize story yake na muone pia kenye yeye hufanya.
Iko kwa mashabiki, kwa mamoro na mabig bro, walofanya ni mairi na sirudi kwa maringo. Jodo Daily toka Nyundo paka Tindo, na leo tuko na Zulekha. I hope mtafurahi na mwisho mtacheka. Yo my people, there is Sydo mwenyewe, Sydo Chris the youngest tiger. Yeah.
So guys, allow my guest ajiintroduce, awaambie yeye ni nani na tujue kenye yeye pia hufanya. My guest, karibu.
Yeah, thank you so much. My name is Sydney Odinga, but my jina langu la kisanii ni Sydo the youngest tiger, ama ukipenda Young Tiger mwenyewe. I do rap kama passion. But as a hustle I do business. I'm a businessman. Na pia mziki ndo kitu sana na base on na kuelimisha jamii, kufundisha na kufurahisha pia. Yeah, so that one day nikuwe super rapper.
So Sydo, hebu tuambie kuna watu hawajui rapping ni nini. So can you briefly explain to us exactly what is rapping? What do you understand by the term rapping?
Actually rapping ni sanaa. Rapping ni sanaa na ama in English you can say it is an art. Unaona, rapping ni ile maneno ama ushairi inatamkwa kwa kufoka ama ni weza fikiri mtu yagombana, lakini yani anajaribu kutoa message kwa kuongea haraka haraka, umenipata? Alafu pia ikikutana na mdundo, hapo ndo tunakuja tunaita hip hop, umenipata? Na hip hop ndo mziki ambayo tunaona haijawahi kufa, unaona? Sasa that is rapping. Kuna mziki zinakuja na misimu. Mziki inakuja inaenda after some time. Another music come inaenda, but hip hop imebakia pale pale kwa sababu nyimbo zote ambayo hutungwa yote ni ushairi na hip hop pia ni ushairi. Umenipata? Ndio.
So is there a difference between hip hop, rapping, sijui trap? Kuna difference hizo vitu?
Yeah. Kuna difference but sio kubwa. But zote ziko chini ya sema ni one, sijui inaitwa jini ama
Genre. Yeah.
ziko under one music ambayo unakuta beat ndo tofauti. Unaona? Alafu hip hop haswa ndo hip hop original ndo ilianzisha, ikakuja trap, ikakuja drill, umenipata? Na hiyo imekuja sana sana kulenga vijana kwa sababu vijana wengi si rahisi wasikie gospel, si rahisi wasikie rumba, umenipata? Alafu utakuta kuwa hip hop watu wameichukulia kuwa mziki ya watu wakora, lakini sasa hip hop kuna tofauti kati ya hip hop na genge na hizi mziki zingine. Utakuta hizi mziki zingine ambao watu wanasema vitu chafu chafu, sio hip hop, hiyo ni genge, umenipata? But hip hop ni clean music, umeona? Yeah.
For how many years or first, who introduced you to this industry of rapping?
Actually,
Or when did you realize you can now rap?
I realized I could rap nilikuwa mdogo sana.
Yeah.
Nilikuwa mdogo, tulikuwa tukienda na mzazi, tukipita town, nikisikia wakati huo walikuwa Ukoo Flani Mau Mau. Hiyo wakati kulikuwa na marappers au Ukoo Fulani. Sikuwa nataka kuwajua jina sana, nilikuwa nataka kusikia tu hiyo muziki yao. Sasa hapo hivyo nikiambia mzazi nunulie hii niende nisikize. Hiyo wakati hakukuwa na YouTube ama hakukuwa na mambo na online. Ilikuwa tunanunuliwa CD, unaenda unaweka kwa DVD, una watch. Sasa ni hivyo tu polepole nikizisikiza, Nikakuta saa zingine nikiimba naimba na maneno yangu, nikirap na rap na maneno yangu badala ya kuweka yao. Sasa hapo ndo passion ikagrow kabisa, nikaanza kuandika mwenyewe, kuandika mwenyewe, ndio.
Also unajiandikia music na bado ndio unaenda una perform.
Ndio.
Do you perform only in studios hizo kurelease songs ama pia una perform on stages ka kuna event?
I do both.
You do both.
Yeah.
Have you ever experienced anxiety or ya stage?
Yeah, nime experience anxiety.
Ehe.
Some like, kuna wakati unajua kwanza kitu moja na hip hop kuna kitu inaitwa ego. Kila msanii wa hip hop ako na ego. Hiyo inakuja natural kwa wanamuziki. Hasa kuna wakati mmoja nilikuwa nikiperform kule side ya Likuyani.
Yeah.
Kuna rapper akapanda mbele yangu, yani alipanda before mimi nipande stage. Then akakuwa mkali zaidi. Mpaka nikaona ameshika hadhira kuniliko. Sasa hiyo kitu ilifanya vile mimi nilipanda, nilikuwa na uoga fulani. Umeona? Ikabidi nimeimba wimbo ambao sikuwa nataka kurap, yani sikuwa nimejipanga.
Kuimba. Uliona yani kaa audience imemkubali, wao watakukubali ama hapana?
Hiyo nimekubali. Ikabidi nibadilishe.
Ehe.
Yeah.
So unasema Ukoo Flani ndio ile brand ya ama band ya rappers wenye walikuinspire wewe kupenda rapping.
Yeah, Ukoo Flani ndo bandi ya kwanza.
Ehe. Umefanya collabo na quite some upcoming artists wakikuimbia.
Yeah.
Uko kuna any msanii tajika mwenye unaweza sema unataka kufanya collabo na yeye ama mrap na yeye?
Okay, actually kwa this
Or whom do you inspire to be in this rapping industry?
in this rapping industry I would wish sana nifanye collabo na mtu anaitwa Kala Moto.
Yeah.
Na Kala Moto nikiwa mdogo nilikuwa nimeenda kwa mjomba wangu Magongo kule Mombasa. Alafu wakati alikuwa ameingia studio, alikuwa bado sio, alikuwa msanii tajika. Alikuwa ameingia studio na mimi niko hapo. Alafu ikawa producer uncle yangu akaniambia ingia hapa ndani uimbe chochote. Na mimi naye nilikuwa natamani sana niambie, nikaingia nikaimba ngoma fulani nilikuwa nimeandika mwenyewe rap, na ikaingia ikakuwa tamu. Na huyo jamaa akaniambia, ah, mtoto vipi umeimba vizuri, si uingie ndani uniimbie hapa hivi hii verse. Maana unirapie hii verse. Mimi nikaingia nikarapia kwa hiyo verse. Tangu hiyo siku sikuwahi kutana naye hadi saa hii ndo naona ni msanii tajika, but sidhani kama ananikumbuka, but najua iko siku tutafanya naye collabo. Na hiyo ni tamanio langu. Alafu pia mi ningependa kukua
Parents wako, do they juu kama uncle yako alikubali uingie studio uimbe ngoma ukiwa mdogo. Do your parents, your mom, your dad or even relatives support you in your music kama wao hukuachilia ufanye kenye wewe hutaka?
my parents first of all, nilipokuwa mdogo hawakunisupport. Umeona? Walikuwa wanataka nisome. Waliona itainterfere na masomo yangu, lakini what is mi naamini mwanaume akitaka kitu ametaka.
Nataka.
So nimekuwa niking'ang'ana tu hata licha ya kukatazwa, licha ya kuambiwa nisikupate ukiandika muziki. Pia talanta yangu nyingine ni kuchora. Nisikupate ukichora. Mimi najificha naandika muziki nachora, naandika muziki nachora. Hasa vile nimekuwa nikimalizia, vile nimemaliza kidato, hapo ndo nikaingia studio. Sasa bila wao kujua, nilikuwa nawaambia wacha niende kutembea narudi. Naenda kutembea narudi, kumbe ni ile naenda kuunda ngoma, ngoma yangu ya yenye nili release after form 4. Na hiyo ngoma licha ya wao kunikataza na kunikashifu, believe me not, hiyo ni ringtone ya mzazi wangu, ringtone ya baba yangu.
Oh, saizi wameshakubali kenye wewe hufanya.
Yeah. Wameshakubali, yeah.
For how many years have you been singing, to be precise?
Actually, naweza sema my whole life has been about rapping, but seriously, nimeingia studio seriously after form 4.
After form 4, when was it?
Yeah. 2017.
2017.
Yeah.
For those years that you've been rapping in this industry, what can you say are your achievements?
Okay, my achievements is that nimekuwa nikiongeza kiwango changu cha kufikiria, kiwango changu cha ujuzi wa kuandika, nimekuwa nikiongeza hiyo ujuzi. The more I write, the more I become better on it. The more I think, the more I become better on it.
So unakuta hii miaka kama 4 5 hivi nimeongeza ujuzi wangu zaidi, na achievement yangu ni kuwa nimeweza kufikia kiwango ambacho naweza perform kwa show bila mtu kunikataza, kwa sababu ujuzi wangu umeongezeka.
Mhm. Oh, nice one. Tuki, like you have obvious you have a challenge in the industry. How do you cope with them? Kwa sababu you are an entrepreneur, still you are a student na bado unaweza kuimba. How do you schedule your time in those things and challenges zenye wewe hupitia and how do you cope with them? Kwa sababu kuna wasanii maybe huku hivi nje wanapitia the same challenges and they don't know how to go about them.
Yeah.
How can you advise them, waambie this is the challenges zenye Sydo anapitia na this is how I cope with them? At least unaweza kuwa umesaidia one or two of them wenye wanakusikiza.
Okay. Actually, mimi nakuta ku manage business, masomo na mziki sio kitu rahisi, kwa sababu you are supposed to be in class, you are supposed to do your calculation kwa business, you are supposed to write, inafaa uende show, inafaa uende studio. So that has been a challenge, but kitu mi hufanya, I welcome the challenge first.
Yeah.
And this goes to all the artists, my hip hop artists. You welcome the challenge, usikatae hiyo challenge. Ukikataa hiyo challenge utakuta unazungukia penye uko tu. Welcome the challenge, then find a way to solve it. Na kitu kishafanyika imefanyika. Hata kama utaenda show, utaenda class umiss hiyo show, just count, kuna other, there is another space. Alafu tena use your time well. That's how nimekuwa nikimanage. Wake up early, amka mapema. Make sure hakuna siku unapoteza ama hakuna saa unapoteza kufanya kitu ambacho sio passion yako. Amka kama mimi by the way huwa naamka mapema, napanga biashara yangu kwanza. Baada ya kupanga biashara, naingia class, nikitoka class nakuja nafanya muziki jioni, unanipata? And that's why naona I think I can manage hivyo. Then another challenge ni inaitwaje kukataza?
Disappointment, denial, discouragement.
Kukatazwa, discouragement. Yeah. Another thing is discouragement. By the way, unaweza kuta someone close to you atakukataza, kwambia wewe hujui kuimba. But someone who does not know you atakwambia you know how to sing.
Mhm, mhm,
Usiwahi give up. Juu mtu amekaa na wewe hataki uendelee.
mhm,
Never give up. Mtu akikudiscourage, oh utaanguka mtihani nini? Ah ah. Wewe bora ujiamini na uamini kitu unafanya.
mhm. In 5 to 3 years, where do you see yourself?
Actually, in 5 to 3 years,
Mhm.
I see myself where I wanted to be. Najiona nikiwa tajika Kenya.
Mhm. Msanii tajika.
Msanii tajika Kenya. Najiona nikiwa kwa mabillboard, nikichorwa kwa matatu.
Mhm,
I see my future somewhere.
mhm.
After 3 years, those 3 years are enough for me to make it.
Aha. Unataka tukuone kwa billboard.
Mabillboard, na nataka at least
Hata hujatuambia unataka kufanya collab na msanii gani ama ni wao tu uko fulani. Eh.
nataka nifanye collab na msanii anaitwa, kwanza acha nianze na Ichen Afrique.
Mhm.
Yeye ni best yangu na ni msanii capable ambayo siwezi mwachilia ati aende kabla, ama siwezi mwachilia kabla tujafanya kitu pamoja.
Mhm.
Ni msanii mzuri sana, ana heshima na hana ubaguzi.
Mhm.
Alafu msanii mwingine ningependa kufanya collab na yeye ni Domani, msanii wa drill.
Mhm.
And other opportunities zikija.
Utazikubali. Thank you very much. Can you plug your social media handle pages mahali watu wanaweza kupata wasikize music zako na pia mbonge 1 2.
Okay, actually you can find me on Facebook, Instagram, YouTube, all hizo social media zote, just write Sydo Chris, utanipata huko. Sydo Chris will get me at YouTube. Sydo Chris, subscribe, usisahau kusubscribe and support each video na upload. Actually kwa Facebook Sydo Chris, usisahau kunifuata huko na you can share.
Sydo ni ya C ama ya S?
Okay, Sydo ni ya SYDO alafu space CHRIS.
Mhm.
Chris.
Mm-hmm.
Yeah.
Thank you very much for coming to our show today. I appreciate so much for you coming.
Yeah.
At least tumejua one or three things about rapping industry.
Si ndio?
So guys, thank you very much for watching us. Thank you for subscribing to my channel. Msisahau pia kusubscribe kwa Sydo Chris, muone kenye yeye hufanya na pia msikize rapping yake. So guys, thank you, thank you very much. I love you all. Thank you. Till we meet next time. Bye bye.